Na tutaendelea. Alafu sujud inakuwa daima sawa sawa na sujudu ya sala. Unasujudu ala al-a'dha as-sab'a, kwa viungo saba, kipaji, viganja viwili, magoti mawili, na viganja na vidole, au sivyo, mguu na mguu, saba hivi. Kwa hivyo sujudi na sawa sawa. Ukiwa unasoma Qur'ani na umekaa, weka msahafu, hakikisha kwamba viungo saba vyote vinakwenda kwa sababu wengi utaona wameshika msahafu wametia kwapani, alafu nusu mkono mmoja umepinda hivi na nasujudu. Tafutie pale weka, kwani kuna tabu hata ukainuka ukaweka sehemu yake ikiwa katika uko msikitini unasoma, weka pala popote, hata inshallah ikiwa chini hakuna kwamba umedharau Qur'ani. Pahala pasafi, pahala pa unaposujudia, kwani pachafu. Lakini heshima ya Qur'ani, kama kuna kitu naweka juu yake, ikiwa marfa bao au popote pale unaweka msahafu pale pazuri, unasujudu. Sijida yako ilete kama ipasavyo kuletwa. Sijida hii unamkabili Mola wako kwa udhalilifu na unyonge, na unyenyekevu, na kwa hivyo ilete kama ipasavyo kuletwa. Na akiwa Mtume sasa amesisitiza kwa amri kwamba kwa viungo saba, maana kwa viungo saba, sio kiungo kimoja ukamate msahafu. Weka msahafu, unasujudu au unasoma. Kama usome weka, kama ulivyochukua msahafu ukakaa ukasoma, urejeshe ukauweke, alafu kisha usujudu, hakuna ubaya. Una mwenzio yuko karibu yako, umpe ukamatie, au sivyo? Halafu sujudu. Na kama unasoma peke yako, unasujudu peke yako. Kama umetoa sauti watu wasikiliza pale, jambo jingine. Kikao hiki kwa ajili ya kuwafundisha watu qiraa, kama hapa sisi tumekuja katika sijida tumesujudu, au sio? Kwa sababu manistamaa, mwenye kusikia lazima ni asujudu, au sivyo? Kwa hivyo kila mmoja atafute pale pa kuweka msahafu, aweke alama, alafu achukue. Hakuna tabu, lazima uwe pale pale. Ukishamaliza sijida tu ufungue mbio mbio usome. La wallahi, inuka uchukue, ipe heshima sujud na ipe heshima msahafu, halafu qiraa yako endelea. Kama hata ukichukua dakika moja mbili zaidi hakuna ubaya, au sio? Hii ni hali bora, ilikuwa bora kabisa, eh? Lakini inaweza kwamba pengine sijida ile ikawa na upungufu, sijui hukumu yake kwa Mwenyezi Mungu, pindipo umeshika msahafu ikawa wewe viungo sita badala ya viungo saba au sio? Kidogo ina walaki ndani yake, wallahu alam, eh? Na dua iliyopokelewa katika sujud hakuna kama subhana rabbil ala, subhana rabbil ala, subhana rabbil ala, isipokuwa tu na hadithi nyingine iliyokuja kuhusu nini Mtume SAW salam alikuwa akisoma. Kauli maarufu katika hadithi inasema kwamba wad'u ma tayassara min ad-du'a, soma chochote kile unachotaka katika dua. Ma tayassara, usivute sana, hasa ukiwa unasalisha na umekuja katika sajda, ma tayassara. Lakini ilikuwa kauli muhimu, as-sujud mahallu nini? Mahallu tasbih, mahallu sujudi, pale pa tasbih. Idha dhukiru biha kharu sujadan wasabbahu bihamdi rabbihim, subhana rabbil azim. Na pia mahali ya dua hii iliyopokewa kwa Mtume saa sallam, sajada wajhi lilladhi, na mwingine riwaya sajada wajhi lillahi alladhi, sajada wajhi lillahi alladhi khalaqahu wa sawwarahu, nyingine hakuna wasarahu, washaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi. Na pakaongezwa fatabarakallahu ahsanul khaliqin katika riwaya nyingine. Kwa hivyo mfumo wa mwanzo, sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi. Mfumo wa mwanzo, sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi. Hii mfumo wa mwanzo. Mfumo wa pili, sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi. Mfumo mwingine wa tatu, sajada wajhi lillah alladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi. Halafu unaweza kuongeza fatabarakallahu ahsanul khaliqin, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Halafu kuna dua nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam katufundisha, Nabii Daudi alikuwa akiomba, hiyo anaitaka akatafute mwenyewe. Mimi natosha dua hizi ndio sitaki kwa Poteza watu ikawa hajua ishike ipi kama ipi. Kwa hivyo muhimu, sajada wajhi alladhi khalaqa wa shaqqa sama wa basar bihauli wa quwwatihi. Na maana sajada wajhi, uso wangu umesujudu, uso wangu umeanguka chini kumsujudia yule alladhi ambaye khalaqahu, alioumba, wasawarahu, akautia picha anavyotaka, kama hujaleta wasawarahu, washaqqa sam'ahu wa basarahu, katika uso ule ungelikuwa gufuru tu hili, alafu umezibwa kila kitu, hamna macho, hakuna nini. Ukitaka kuweka macho, kama unapiga drongi au unapasua kitu, si kwanza utapasua, sio? Unapasua sehemu ya jicho, unapasua sehemu ya jicho unapofinyanga, au sio? Unapasua sehemu ya masikio, tundu, au sio? Sasa hapa shaqqa maana nini? Kupasua. Akapasua nini? Sehemu hapa ya mbele mbele hapa, sehemu ya pembeni huko akafanya nini? Masikio ya kusikia. Akapasua sehemu ya mbele hapa macho, akaweka macho nini tupate kuona. Washaqqa sam'ahu, basi ya nini? Akatujalia tuwe na masikio na macho, Na haya yote bihaulihi wa quwwati, kwa uwezo wake na nguvu zake, kwa sababu la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwa illa billah. Kwa hiyo bihaulihi wa quwwatihi. Kwa hivyo fatabarakallah, ametukuka Allah, naye ni ahsanul khaliqin, naye ni mbora wa viumbe vyote, bora wa waumbaji wote. Mwenyezi Mungu ametumia ahsanul khaliqin katika surati Al-Mu'minun katika kuelezea binadamu namna gani tatawur al-insan katika development katika tumbo la uzazi. Alafu nini kaja aya katika Al-Mu'minun, alafu fakasawna lahma fakasawna dhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha tukamumba umbile jingine katika tumbo la binadamu kamili mpaka anatoka mtoto. Fatabarakallahu, imekuja hapa ahsanul khaliqin, ametakasika Mwenyezi Mungu alikuwa mbora wa kuumba. Kwa hivyo hapa tukitizama tunaona kwamba dua hizi kama zitasoma katika sujudi tilawa, katika sujudi basi inakuwa umetekeleza yale yaliyokuja katika sunna. Kwa hivyo tumesema sujudi tilawa, sujudi ya kusoma Qur'ani haina sharti kwamba uwe na tahara, hasa ikiwa mtu anasoma hivi ghaiba, kwa sababu akishika msahafu inabidi awe na udhu. Kwa hivyo inapatikana udhu katika kusujudu. Wala istiqbal qibla, kama tulivyosema, si lazima uelekee kibla, lakini uzuri kibla kwa utaelekea kibla zaidi, Hazina, kwa sababu hazina hukumu ya sala. Sujud tilawa iko mbali kabisa na ibada ya sala, isipokuwa tu jambo lilokuwa linakubaliana huku na huku katika sujudu unaleta tawadhu, kujidhalilisha mbele ya Mola wako. Inama huwa dhilla, kujidhalilisha mbele ya Mola wako, baina yaday Allah subhanahu wa inkisaru lahu, uwe mnyonge na mdhalilifu na uwe mtiifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Naam, Rasul sallallahu alaihi wasallam qaraa fi an-Nahl, siku moja amesoma katika surati an-Nahl, fasajada marra walam yasjud maratan ukhra, mara alisujudu na mara nyingine hajasujudu. Hii zote katika dalili kwamba nini, tuko pale pale kwamba si kitu cha fardhi au wajibu kwamba lazima utekeleze, lakini sunna iliyotiliwa nguvu. Kwa hivyo sasa tukija katika salati aljahriya, salawati aljahriya, imamu anaposoma sura yenye sajida ndani yake, kama misikiti mikubwa wengine haonani, sehemu ya pili kuna ukuta, mlango tu baina yao, wengine kwa hamuoni imamu na haoni wanaosali. Kwa hivyo hapa ni vizuri imamu kuwazindua watu jamaa, katika raka ya pili kutakuwa na sijida. Na wallahi utaona ajabu kama hajasema imamu, atuposoma aya ya sijida utakuta zaidi ya 70 katika 100 watu hawajui kama tuko katika sijida. Allahu akbar, imamu anakwenda chini, watu wamerukuu. Labda ndio akizindua watu ndio kwa kidogo afadhali, jamani kuna sijida. Kwa hivyo Wengine wanategea na rukuu na huku watazama pembeni, watu wamesujudu, na mimi nakwenda sujudu. Na hii ni dalili ya kuonesha udhaifu wetu katika kujua Qur'ani. Na kwa hivyo asujudu na asicheleweshe sana katika dua, alafu ainuke aseme Allahu Akbar, na Allahu Akbar ya kuinuka pia. Taib, ikiwa katika jahr sala rakaa mwanzo na ya pili, maghrib na isha na salati subhi. Ikiwa katika siri, imamu kama atasoma aya zenye sijda na asome, lakini asije akasujudu. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anasoma sura yake. Imamu hana ruhusa ya kusujudu kwa sababu yeye ana mipaka yake ya kusoma, asishawishi wengine wanaosali nyuma akasema. Sasa watu huyo anasujudu kasoma aya gani ya sijda? Sisi unaposoma wewe imamu na sisi tunasikia, inapokuja aya ya sijda ukasujudu, tunajua hapa pahala pake sujudu, na tunasujudu kwa ajili ya nini? Kwa yale yaliyotajwa katika aya, au sivyo? Taibu yeye kasoma katika salati siri, akenda kasujudu kwa sababu yeye imamu kasujudu na nyinyi sio. Kweli Mtume sala anasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bih, innama ju'ila al-imamu liyutamma bih, amefanywa imamu kwa ajili ya kufuatwa. Maadha nimepewa mimi power nifuatwe, basi nitasujudisha watu leo hapa. Utawaharibia watu, una mipaka yako, au sio? Kwa hivyo salati sir hakuna nini, hakuna sujudi. Mtu anasali peke yake, hajawahi jamaa, asome sura yenye sijda, asujudu kwa sababu yuko peke yake, wala simlazimishe kama kaja mtu wa pili au watatu kujiunga akasema tusujudu. La, katika salati jahr, salati jahr ndio zinasujudiwa. Salati ya siri, salati dhuhuri, salati asr, rakaa tatu na nne isha, rakaa tatu katika maghrib. Sura hizi hakuna katika siri yani. Labda pengine hikma ya Mwenyezi Mungu kujalia sala, baadhi ya sala kuwa siri na baadhi ya sala kuwa jahr, labda nasema sijui sababu, lakini kama kwamba nini, salati dhuhur na al-asr watu wanaonana, kuna mwangaza, kwa hivyo hakuna haja ya kutoa sauti. Na salati maghribi na alafu inaingia isha na alfajiri, watu hawaonani, kwa hivyo wanaposoma aya anajua sasa bado katika kusimama, anapomaliza aya akasema Allahu akbar, Allahu akbar ya rukuu, au sio? Kwa hivyo jahr, moja katika sababu, wallahu aalam, ni kwamba nini, kumzindua yule anayesali nyuma yake maamuma kwamba sasa hivi tu katika haia fulani, katika kusimama, katika kurukuu, au sio? Kwa hivyo ndio natoa sauti kwa jahr, kwa kutoa sauti. Na dhuhur na asr haina haja, ila salati jumaa na salati istisqa, kuomba mvua, au sivyo? Hizi nasoma natoa sauti. Na pia katika sala mtu ambaye kachelewa au anasali nawafil, sala nawafil unasali usiku qiyamul layl, soma upendavyo, sujudu upendavyo, kwa sababu uko peke yako, baina yako na Mola wako. Pale ndio jifarague, deka utakavyo, omba unachokitaka, kwa sababu hii sala baina yako na Mwenyezi Mungu. Kwanza ile salati sunna nafila, unajipeleka unajikurubisha mwenyewe kwa Mola. Kwa hivyo wewe una uhuru wa kunini kutoka nje ya nini zile sheria zinazokubana katika sala za lazima mafurudha, salatu faraidh zinakubana, lazima ufuate mfumo ule, lakini ile una mwanya kidogo nini kubadilisha badilisha, ukasoma sura ndefu zaidi, ukarukuu upendavyo, ukasujudu mpaka uchoke, ukalia utakavyo, au sivyo? Sababu zile sala za wewe kujipendekeza, na kwa hivyo wewe una haki ya kuongeza kitu kama upendavyo. Na qiraat katika mtu ambaye anasali peke yake, tunasema anaweza kusali, anaweza kusujudu yari yake, kwa sababu yuko huru, hajafuata imamu, hayupo katika jamaa, yuko peke yake. Lakini sala jamaa zina shuruti zake, si kila mmoja anaweza kufanya jamaa. Kwa hivyo jamani, hizi za sujud hatuwezi kujua umuhimu wake mpaka tuzisome hizi aya, na naona kwa muda uliobakia ni mdogo, labda tukamate aya moja tu. Aya ya mwanzo kabisa katika sujudi unaikuta ni aya katika mwisho wa aya ya Surat Al-A'raf. Mwisho wa Surat Al-A'raf ndio utaona Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii, Surat Al-A'raf, juzu ya 9, Innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Aya hii, innal ladhina inda rabbika, hakika wale walioko kwa Mola wako. Nani hao walioko kwa Mola wako? Almalau al'a, malaika vigogo wenye vyeo vikubwa huko, walikuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Ikiwa hawa ndo kheri ya malaika waliokurubishwa kwa Mwenyezi Mungu, na hawa inda rabbika wako la yastakbiruna, hawatakabbar, hawajivuni, hawaringi wakaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu. La yastakbiruna an ibadatihi, la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu, na wanakumsabihi na kumtakasa, walahu yasjudun, na wanamsujudia. Hii aya hii tutaitizama na aya katika sura Ghafir kesho insha Allah, ili tulinganishe baina, tujue nini malaika wanafanya kwa ajili yetu, vipi Mwenyezi Mungu anavyotupenda sisi binadamu. Hii tunaacha kesho insha.